Naam, bila shaka baada ya taarifa hiyo ya mashabiki wanapokutana na watangazaji wanaowaenzi wa Citizen Radio, tunaendelea na Bi Msafwari hivi sasa na pia mwanahabari mwingine ambaye ni Patrick Igunza anayesemekana mke wake amwambia achukue kalamu na karatasi ili aelimishwe na Bi Msafwari na Miriam wa Migumba.
Anaitwa Empress.
Kwa hiyo nafikiri tusubiri, itakuwa ni zamu yake ajifunze mawili matatu.
Ehe.
Lakini mtazamaji, tunaendeleza tulipoachia wiki iliyopita ikiwa ni hoja ya mapungufu, lakini Miriam alituambia mengine sio mapungufu, mengine ni kusudi, na dawa ya kusudi ni kusudi.
Sasa tutaanza na Bi Msafwari. Tulimaliza na Bi Msafwari.
Naam.
Na Bi Msafwari, kuna mambo ambayo ulikuwa unaeleza kuhusiana na kuna kitu ambacho mpenzi wako au mwenzako hawezi kukwambia, maanake mnaona kwamba ni mambo ya kawaida, kama vile ulikuwa unasema masala ya kuweka kucha refu, masala ya kuwa msafi.
Ni kweli kuna vitu vingine ambavyo mtu utaangalia mpaka utashindwa, maanake kwa mfano kama vile unaweza kukuta hizo nywele zimesongwa hata ni hiyo Abuja. Wajua hata wakati mwingine hawa wanawake walikuwa wanatuchanganya, maanake unaweza kwenda chachi unakuta mtu yuko na kalamu, utafikiri anaandika notes za yale mhubiri anahubiri, na kumbe iwaji kuna nywele zina miezi hazijabadilishwa. Na kwa kweli kwa sasa kulingana na vile kuna joto haswa hapa pwani, alafu hizi nywele umalize wiki moja hujaziosha, wewe mwenyewe hutazisikia, lakini yule mwenzako uko naye. Na nawaambia mama wote wale ambao mnasonga hizi nywele zenu rasta hapa Mombasa, ukimaliza wiki osha. Usipoosha unapoketi na mwenzako, wewe mwenyewe huzisikii, lakini yule mwenzako yupata shida. Na huo usafi ni wa muhimu sana. Sasa unakuta kwamba watu wengi kwanza zama za kale kitu wanaume wengi sana walicomplain zikaisha, lakini sasa unakuta kwamba hizi nywele zinavaliwa, Miriam hakusema uongo, zinakaa, watu hawabadilishi, utakuta mwenzako haoni raha. Kwa hivyo ni vitu vingine, na kila wakati nasema kwamba tabia haina dawa. Maanake unakuta kwamba ni kitu ambacho mtu anaelewa kwamba hiki kitu ni kibaya, huu ni uchafu, lakini unakuta kwamba mtu hafanyi nini, habadilishi. Maanake ninapozungumza hivi, hata katika usafiri unaketi na mwenzako unakuta kwamba anakunukia nywele, utafikiria sijui ni yani, kwa kweli kama nywele zikiachwa zimesongwa na hazioshwi inakuwa ni uchafu mwingine mbaya sana. Kwa hivyo tujifundishe kukaa kwa mfano kwa hiyo njia ya kwamba ni usafi, ili usije ukamkwaza mwenzako, Na mengine anachangia mtu kwenda nje, maanake anafikiri labda nikitoka nitakuta kwamba pale nje pako kama hapa, akikuta tofauti ndio hapo unakuta anaenda.
Lakini Bi Msafwari, kuna wale wengine ambao labda uwezo wao hawezi kwamba akawa anavaa leo abadilishe kesho kwa sababu ya kipato chake, na kuna wengine pia wananiambia kwamba akinyeshewa na mvua bahati mbaya ndio kidogo linakuwa kero ya kujikuna, si kwamba limekaa kwa muda mrefu.
Na
Nafikiri pia ni vitu wanaume wajifunze ili wasichukulie vibaya wanaoishi nao.
Sio hivyo. Mwanamke kama wewe umelelewa ukazoea uchafu, wewe ni mchafu. Na kama kwa mfano unafikiria hizi nywele zinaweza kukufanya ukaonekana mrembo, short hair, kuwa na nywele zako short, lakini wewe mwenyewe wazitengeza kwa njia safi, waosha. Na unajua urembo hauletwi na haya mabwaga bwaga ya nywele. Kama wewe umezaliwa mrembo, hata usipovaa bado unaendelea kuwa mrembo. Kama umezaliwa mrembo, hata usipovaa earrings ama nini, wewe bado ni mrembo. Maanake kuna vile tu ni unavaa tu, lakini si kwamba ati haya manywele manywele ya kuvaa ama haya marasta kusonga marefu mpaka agonge mapaja huku nyuma ati ndio unakuwa mrembo. Urongo kabisa. Urembo wa mtu, kuna ile beauty yenyewe mtu akiona anaona kwamba hii ni beauty ya mtu, lakini nataka kuambia kwamba hayo mambo madoido ya aina hiyo, sidhani kama kuna mwanamume anapendezewa. Hata kama kweli ni mapenzi, basi useme hilo jasho la nywele litakufanya uketi kwa nyumba, mimi sijalielewa. Jifundishe mtu kuwa msafi na kuoga. Kuna kuoga na kuna kuoga vizuri. Basi kama ni kuoga, oga vizuri ili mwenzako asipate shida kwa upande huo. Na waambia kwanza, saizi Mombasa ukimaliza nazo wiki, hata huyo uko naye, hata ukitokezea pale mlangoni ukipiga hodi, karibu ni hiyo harufu ya nywele.
Aha, Bi Msafwari sio Mombasa peke yake. Miriam, kuna mmoja hapa ndani ya studio anasema mke wake kila saa anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini sasa tutamweleza vipi? Anamwambia mke wake kivipi bila kumuudhi?
Anafanya hivi, anagusa nywele, anafanya hivi.
Anagonga kichwa kila saa.
Aha, sasa
Nywele za muasha kwa ufupi.
yes, anachotakiwa kufanya yeye, kwa sababu yeye ndo anayetoa huduma, yeye ndo ambaye anatakiwa amwambie mke wangu, kila baada ya wiki naomba ubadilishe nywele, kila baada ya wiki naomba ubadilishe nywele. Lakini wakati anamwambia abadilishe nywele, basi na pesa iko mkononi ya kubadilisha nywele, kwa sababu tukumbuke tulizungumza wiki iliyopita kwamba Leo hii utamwambiaje mwenzako mapungufu yake ili asichukie na ili asikasirike? Ndio maana nikaishia kwamba anapaswa mtu yoyote yule, unapopewa salamu, mwanaume amechukia, mwanamke amechukia ama hajachukia, lakini ifanyie kazi. Na ndio maana nikasema kuna haja ya mtu kujitathmini. Unajua, kujitathmini, Lulu Rashidi na mtazamaji, ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa sana. Kujitathmini vipi? Mfano, unasema hii kucha nimekaa nayo muda mrefu, wiki hii kucha kweli mimi haitoleta madhara kwangu hata mtu niliyekuwa nao. Wewe mwenyewe unajitathmini, lakini haitoshi. Toka asubuhi una kazi ya kula tu, unakula hiki unakula kile, unakwenda kulala. Inawezekana unapompumulia mwenzako pia ile harufu inayotoka ni kero, lakini anaweza kukwambia kama unanuka mdomo. Kesho yake kabla hata hujalala unatafuta mswaki, unaanza kusafisha kinywa chako kabla hujaingia kulala, na baada hapo unasema sitagusa tena. Lakini kuna wengine kitu hiki cha kujitathmini wao kama wao, ameambiwa akuambiwa, huwa ni nadra kwelikweli, kwa sababu ukishaona mwenzako ameshakwambia. Leo unakuta kuna mwanaume anavuta sigara, kuna mwanamke apendi, lakini ukishaingia usema sasa naingia kulala, ukimpumulia hivi, sigara ni nzuri kwako, lakini kwa mwanamke au kwa mwanaume ni kitu kibaya. Mwingine anasema harufu sipendi harufu ya sigara, lakini sasa pale kuna mwingine anashinda kujitathmini kwamba ninapoingia kulala nataka nisafishe kinywa changu ili nisimkere mwenzangu, kwa sababu mkiwa pamoja lazima tu kwamba ukigeuka hivi utakutana na mwenzio. Mwingine anaweza kumwambia rafiki yake, sipendi harufu ya mume wangu. Kwa nini? Inaniudhi, kwa sababu akipumua hivi ile harufu ya sigara inanichefua. Sasa kuna watu hivyo hawapendi, kuna mtu mwingine hivyo anapenda. Lakini sasa turejee kwamba leo hii ili kuboresha na ili kujenga ni lazima unachoambiwa ukifanyie kazi, lakini kama hujakifanyia kazi, kuna mwanadamu unaijua kasoro yako. Sasa mi kasoro yangu ni kitu fulani, lazima kile kitu kwamba wewe mwenyewe ujikataze kabla hujaanza kukatazwa. Na ndio maana hata nilizungumza, kuna mtu akivua soksi ananuka, lakini mwanamke anajiuliza kwamba nitamwambiaje mume wangu kwamba ananuka, lakini kumbe mwanamke mwenyewe ndio una uwezo wa kumwambia mume wako wakati unatoka kuoga, kabla hujavaa, naomba pangusa miguu yako. Lakini ukamwambia kiwanamke ambao umefunzwa na mwanamume akachukua kama tena, mwanamke mwenyewe unachukua kama ni kanga, kama ni kitenge, kama ni taulo, unamwambia pangusa. Akishapangusa hata atatoa yale majimaji, unamwambia naomba paka mafuta ya aina ambayo wewe unayoyajua. Akimaliza pale anaweza akavaa, lakini atakaporejea unajua kabisa kwamba hiki kitu mimi kinaniudhi. Unatengeneza wewe ile hali mpaka yule mwanaume anaizoea. Lakini haitoshi, kuna mwanamke kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuja kuoga saa 2 usiku. Bafuni ukiingia, akiingia mume bafuni anakuta bafu ni zito, harufu. Anajiuliza hii harufu ya mwili, harufu ya jasho, harufu ya nywele. Lakini wewe mwenyewe mwanaume anaweza kuja akakwambia kwamba mke wangu toka asubuhi mpaka saa hizi ndio unaoga. Mwanamke anaweza akakataa, sasa nilishaoga, kumbe ni kweli hujaoga. Lakini ukishaambiwa hivyo, wewe mwenyewe unapaswa kujitathmini ili kuijenga ndoa na kujenga familia na kutengeneza familia.
Na Bi Msafwari, kuna watu wanazungumza hapa wengi ambao wanatuma maoni. Kuna wengine kwa wanauliza kwani mtu atakuwa aambiwe mara ngapi ili arekebishe, lakini pia kuna mmoja anasema hata kama mwanamume awe msafi lakini asiwe msafi 100%. Kama mwanamke awe msafi asiwe msafi 100%. Anasema akiwa msafi sana, ndoa za watu walio wasafi sana huwa pia zinakuwa ndoa ambazo hazijakamilika hivyo. Wasemaje Bi Msafwari?
Mimi sijakubali. Usafi ni mzuri. Hata Mwenyezi Mungu apendezee na uchafu. Alafu pale unaposema kwamba kama ni mtu kuambiwa ambiwe mara ngapi, kama mapenzi yako, unajua mapenzi yakiwa kusema ule ukweli, hata unapomweleza mwenzako jambo haliwi libaya, lakini pale mapenzi yamepungua ndio unakuta kwamba mtu anaona vibaya kwamba anapoambiwa. Kwa hivyo hilo swali lako lilikuwa la kwanza ni kwamba mapenzi yakiwepo, hata unapomwelezea mwenzako anaona ni jambo nzuri, lakini nao katika njia ya kumwelezea umwelezee kwa hekima na uhakikishe kwamba mko peke yenu, si umwelezee mahali labda pako na watoto ama pako na wageni. Kuna njia ya Kwa hivyo vile Rashid nimekuelezea ni kwamba kulingana na hawa watu usafi ati ndio katika ndoa mbaya, usafi ndio unaotakikana na ndio unaopendeza kila mtu, na hata kila mtu anapokuwa msafi ndio kila jambo linaenda sawa pakiwa na usafi.
Lakini unajua Lulu, kuna watu wengine kimaumbile tu, kuna watu ambao unapokuwa unakutana naye maishani mwako, labda alikuwa na tatizo fulani na amejitahidi kwa muda mrefu kupambana nalo, na si kwamba hata anajivunia yeye mwenyewe lina mchanganyiko.
Mengine ni maumbile.
Pia kuishi na wewe anaishi kwa uoga uoga, siku ukizungumzia inakuwa ni kama umemuua kwa kiasi fulani, naona kwamba pia yani umemvua nguo, aibu yake.
Anakuwa na ile low self esteem.
Kwa hiyo nafikiri pia tuwe makini tunapokuwa tunamwambia mwenzako kwamba ana shida fulani, maanake wengine utawamaliza kabisa kisaikolojia.
Lakini Miriam, na ukipata tuseme mtu mpenzi wako ana tatizo ambalo wewe mwenyewe hauwezi lirekebisha, ni maumbile yake, unafanyaje?
Waishi naye tu
Kwanza ngoja nikwambie Lulu, naomba nikwambie kitu.
Kama inakukera. Naam.
Mama hana uwezo wa kubadilisha, baba hana uwezo wa kubadilisha. Amini nachokwambia, mpenzi ndo ana uwezo wa kubadilisha. Leo hii mpenzi wako, mume wako akikwambia sitaki uache kichwa wazi, trust me, mwanamke atafunga ushungi kwa sababu aliyemwambia anampenda. Akimwambia sitaki uvae suruali, na kweli hatovaa suruali, vaa gauni ndefu atavaa. Na mwanamke akimwambia mwanaume wake, na mwanaume huyu akiwa anampenda huyu mwanamke, akimwambia mimi sitaki ufuge nywele, nataka kila siku uwe na kipara, mwanaume atanyoa kwa sababu ameambiwa na anayempenda. Lakini tukirejea leo hii, mwanaume amejua kasoro ya mwanamke na mwanamke amejua kasoro ya mwanaume, ambayo kwamba kila mmoja aipendezei, iwe ya ugonjwa isiwe ya ugonjwa. Mwanaume anayempenda mwanamke atambadilisha taratibu taratibu taratibu. Tunaona wanasema asha kumsi matusi. Kuna wanawake leo wanajisaidia kitandani, lakini mwanaume akaamua kumpenda huyu mwanamke, atatafuta dawa mpaka hakikisha atampeleka hospitali, mpaka hakikisha kwamba huyu mwanamke haya maradhi ya kujisaidia kitandani ameyamaliza, na kama hakuyamaliza atamstiri kwa ile aibu na hatasema popote. Na mwanamke hivyo hivyo akimpata mwanaume ambaye anampenda kwa dhati, ana matatizo kama hayo, atamstiri kwa sababu anampenda kwa dhati. Na ukiona mtu ameshindwa kumstiri, amemweka hadharani, elewa hajampenda. Na hata akienda hospitali yuko radhi kumwambia daktari, hii siri unaijua wewe naijua mimi, tafadhali naomba nistirie mume wangu, mpenzi wangu, tafadhali naomba nistirie mke wangu ama mpenzi wangu. Kwa sababu Lulu, Rashid, Dabi Msafwari na mtazamaji, hizi nyumba tunazoishi, kila mwanadamu ambaye yuko na mwenzi wake, hakuna mkamilifu, na ndio maana Mungu alianza kutuvalisha ili tustiriane. Kuna mwingine anapochukizana ndipo anasema yeye mwenyewe, kumbe huyu mwanamke ana kasoro hii, kumbe huyu mwanaume ana kasoro hii, lakini pale wanapopishana, lakini wanapokuwa pamoja ile kasoro anaifunika na maisha mengine yanaendelea.
Mimi nitaungana na Miriam nikimalizia, nikasema ndio maana unasema wakati wowote unataka kuolewa ama unataka kuoa, hakikisha unaolewa ama unaoa rafiki yako kwanza kabla awe mke wako, kabla awe mume wako.
tamstiri. Kuna maoni fulani yametumwa na mmoja tu, Mwalimu Rama, anasema ishi na mwenzako kama ambaye ana mapungufu ya kuona. Manake wale wasiokuwa na uwezo wa kuona huwa wanasaidiwa. Kwa ukimwangalia mwenzako kama ambaye hana uwezo wa kuona utamsaidia milele. Lakini pia nimepewa ujumbe kwa wanaume ambao wana uraibu ule wa vileo ama wa kutafuna hii mirungi, kwamba wanawake wanaumia, hawawaambii tu, lakini mkija nyumbani tafadhalini mjisanifu kabla kulala.
Naye presenter D001 anasema watu waoge bwana.
Lakini kuna bado mimi nashikilia ile hoja kwamba na mwelekezi wangu Robert anasema kwamba isiwe 100%. Kuna watu wengine wanapenda hiyo kidogo.
Unasema Roba anapenda jasho. Kwaheri mtazamaji.
Ile anajua mume wangu anakuja, si kama amesikia sauti ya miguu.
Kwaheri mtazamaji.